Naitwa Pius Yanda, ni profesa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimebobea zaidi kwenye masuala ya usimamizi wa maliasili, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Nimealikwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia kuja kutoa mada kuhusu mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia katika kuongeza katika kuchochea ubunifu kwenye biotechnology, mnaita uhandisi jeni. Kwa hiyo mada yangu ilikuwa inalenga hapo, lakini kitu ambacho tumekiona ni kwamba uhandisi jeni au biotechnology ni sasa hivi inaonekana kuwa na mchango mkubwa sana katika uchumi duniani, katika Afrika, lakini na Tanzania pia. Na sio tu kwenye uchumi, lakini ina mchango mkubwa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika aina zote mbili, kukabiliana na athari ambazo tayari tunazo zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kupunguza kasi ya uzalishaji wa gesi joto. Kwa hiyo mada yangu ilikuwa inalenga hayo, lakini pia tumeona kwa sasa hivi hii technology ya uhandisi jeni au biotechnology imesha ni kwa kiasi gani sasa inatumika hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla wake. Matumizi ya hiyo teknolojia bado ni kidogo ukilinganisha na nchi zilizoendelea, na sababu za msingi ni kwamba kuna changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ni kwamba hatujawa na teknolojia ya kutosha inaweza kutumika ili tuweze kutumia kwa ukamilifu hiyo biotechnology. Kitu kizuri tulichonacho ni kwamba tuna misitu mingi, tuna rasilimali, tuna mali asili nyingi ambazo ndizo zinaweza tukasema ndizo mali ghafi zinatakiwa kutumika kwenye hiyo biotechnology. Na tujue biotechnology pia inatumika katika maeneo mengi, tunazungumzia afya, kilimo na kadhalika. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na ubunifu wa ziada kuhakikisha kwamba tuweze sasa kutumia hiyo biotechnology kwa kiasi kikubwa zaidi.
Mimi naitwa Ishmael Kimirei, ni mkurugenzi mkuu wa Tanzania Fisheries Research Institute, taasisi ya utafiti wa uvuvi Tanzania. Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri sekta karibia zote za uchumi, na sekta ya uvuvi kama sekta ya uzalishaji nayo inaguswa kwa kiasi kikubwa. Kunayo mabadiliko ya tabia nchi ambayo kama sekta inaweza kuwa ngumu kuyadhibiti. Kwa mfano, hata tukifanya utafiti, kwa mfano mlisikia Ziwa Victoria maji yalijaa yakapitiliza kwenye eneo lake la asili. Hata Ziwa Tanganyika kitu kile kile kimetokea. Sasa maanake ili uweze kuzuia athari kwenye maziwa na mito na bahari, lazima uzuie kutokea nchi kavu, si ndio? Sasa tafiti tunazozifanya sisi kama sekta ya uvuvi, tunaangalia moja, yale mambo ambayo yanaifanya jamii iweze kuhimili, moja kwanza. Lakini mbili, tunashiriki katika ule mpango mzima wa nchi wa kuelimisha wananchi kutafuta mbinu za kuzuia uharibifu. Kwa mfano, hakuna mabadiliko ya tabia nchi kama hakuna hewa ya ukaa. Hewa ya ukaa inatokana na nini? Vitu vingi. Moja, magari tunayotumia. Unatumia gari la zamani sana linamwaga moshi mwingi, wewe ni tatizo.